Naam, tukianza tuzamie taarifa ifuatayo ambapo kulishuhudiwa kizaazaa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi nyakati za asubuhi wakati wa kusikizwa kwa kesi ya Rex Masai, kijana aliyeuawa katika maandamano ya Juni 25 mwaka jana. Hii ni baada ya mwanaharakati mmoja kushindwa kujizuia na kuzua tafrani wakati wa kusikizwa kwa kesi ya kifo cha Rex Masai. Mvutano huo uliongezeka muda mfupi tu baada ya shahidi mkuu Frederick Otieno kukamilisha kupeana ushahidi wake. Hapo ndiyo pale mwanaharakati huyo aliyekuwa ameketi miongoni mwa wananchi alisimama ghafla na kuanza kupigia kelele za haki kwa Rex Masai, akisisitiza Ruto must go na kulalama kuwa Wakenya hawawezi kupata haki kutokana na ufisadi na kuibua vishindo kutoka kwa waliohudhuria. Vilevile amri za mahakama ziliharakisha kurejesha utulivu kwenye chumba hicho cha mahakama ikiingia katika mgawanyiko kwa muda mfupi.
You mentioned that first there were live bullets, second there were rubber bullets.
Yes.
Could you clarify which bullets did you see being fired?
The ones being fired were live.
Were live bullets.
So I did the sound and I could attest that the sound would guide me that those ones were live.
The sound would guide you that those were live bullets.
Yes.
And then were you present at the scene where the late Rex Masai was murdered?
I was not present.
You were not present.
Yes.
You are killing us, then you are coming to ask us such kind of questions, humiliating us further. I mean, making more shame and pain upon the parents of the children we are killed on that day. We cannot take it anymore. We must stand up for the truth, no matter what will happen. We must stand up and speak the truth. I'll die for this country. I will die speaking the truth. The people have been power in this country for 60 years. All of them must be punished for the crimes they've committed against Kenya. Mnajua nyinyi ni wauaji. Watu wangapi tumezika? Watu wangapi tutazika? Hata nyinyi mnauana. This country has become a killing field. Kenya has become a killing field.
Naam.